Inakuwaje bana, 99.5 kama kawaida kwa Mombasa na viunga vyake, na ikiwa tunajitayarisha kwa msimu mwingine wa EPL by Saturday toka tunajua mbivu na mbichi. Wenye jezi nzuri tutawajua na wenye jezi za ajabu ajabu pia tutakuwa tunawajua, lakini yote tisa, leo niko na kijana nani vile
Magwaya.
Sasa bwana, eti umefunga safari yako uje utetee jezi ya Manchester, hata auto ukafanya nini? Haiwezi my friend.
Ni jezi kubwa.
Ile zebra sijui kitu gani, Zebra FC ama ndo kama mnabadilisha jina pia mtuambie.
Ile jezi wengi hawaelewi, lakini ile jezi black and white.
Eka microphone vizuri eh.
Kumbuka vizuri.
Okay.
Kumbuka tunazungumzia mambo ya Black Lives Matter. So black, white, wote wamoja, wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah, excuse me.
Kwa hivyo lazima tukumbuke hilo na tulihubiri.
Bana, bado haijajitosheleza. Kwa nini bana ile jezi yenu? Unajua sasa hivi ndo imekuwa gumzo. Jezi ya Manchester United imekuwa gumzo sana. Wanajaribu mastaa tofauti kuvaa at least ipendeza, lakini wapi? David Beckham alivaa but bado
Kama tayari chafu hiyo.
si kamati, ukweli tuseme bana.
Kijana Van de Beek ako ndani na mashambulizi kama kawaida, kama kwenda mbele, Rashford, watu wako pale kibao.
Nakwambiaje? Unajua sisi tunaanza kuangalia nje before tuende huko ndani deep. Deep yenu si tuijua. Hata kukaa na nani nyinyi Manchester wale wale. Ala?
Manchester wazuri, Manchester wazuri na watatetemesha sana.
Sawa, labda ni maombeni lakini fresh, haina shida. Msikilizaji, niko na Magwaya hapa leo, natakuwa anatuelezea kwa nini ikafika hapa.
Usie.
Na utakuwa na lolote labda maybe kumbuka 21005 21005 unaweza ukadondosha cha kwako. Either ni swali, ni comment, chochote vile. Upande wa Facebook tuko live by the way. Tusaidie kushare, tag marafiki, mwambie kijana wa Manchester yuko mjengoni. Wewe inakuaje?
Poa tu sana.
Taweza?
Tutaweza tena sana.
My friend.
Tutaharibu, tutaangamiza, watapata tabu sana.
Sasa nakwambiaje? Unajua kitu kimoja na mashabiki wa Manchester United, mnakuwaga na hope sana. It's okay. Yaani inakubalika.
Kweli.
Tatizo sasa ile hope yenu ile ni hope ya black, sio black and white. Unajua unapokuwa na hope ya black and white kidogo kuna kuwaga na matumaini extra. But yenu yale black zai matunda.
Pale watu wazuri, kocha ako sawa, kila kitu iko sawa.
Okay? Naam.
Kwa hivyo tunategemea season ambayo itakuwa bonge moja la tafashi sana kwa kamati ya roho chafu.
Sawa. Lakini before sisi leo by the way tutajitayarisha na EPL. Maana ndio tutakuwa mpango mzima.
Au sio?
Tutakuwa nakupatia good news msikilizaji. Lakini nikumbushe tu chati ya jana, nambari 6 ilikuwa ni Suri Boy anakuambia haina kwere, Jovial Lameja nambari 5 anakuambia pakua. Sai Kenya una boy ilikuwa nambari 4, nambari 3 ilikuwa ni Sumila na Nadia Chomeka. Niite Sultana Pwana alikuwa nambari 2, nambari 1 alikuwa ni Laya Masauti na Tanasha Donna. Lakini leo hii itakuwaje? Jamaa anaendelea kupiga kura zao kama kawis. Namuona jamaa anajiita Jackson Saidi anasema Suri Boy nampiga kura mimi hapa. Mzito mkongwe wa kale anasema nikiwa Tezo pale ndani ya Mzito Collection, show iko vizuri sana, nachomeka na Sumila na Nadia. Rabai Kawala Highlands kwa fujo sana anasema Sumila nampiga kura sawia na Mariam Zondo. Okay, sawa. Asa Magwaya.
Yes.
Tuzungumzie kuhusiana na EPL in general. Inaanza rasmi on Saturday na Msenangu FM itakuwa moja ya vile vituo ambavyo itakuwa vinapeperusha live matangazo ya EPL tukisaidiwa na ndugu zetu Milele FM na MO kupitia K24, yani mpango mzima itakuwa fresh.
Yep. Kabisa. Burudani kwenda mbele.
So wewe kama Magwaya una play part gani katika matangazo ya moja kwa moja ya EPL ndani ya Msenangu FM?
Yaani mpango mzima huu wa ili burudani la EPL, Magwaya atakuwa anawapeperushia matangazo haya pamoja na kikosi kikubwa cha Msenangu FM, yani Msenangu viwanjani 7 pale Jumamosi kuanzia saa 7 mpaka saa 1 jioni.
Okay. Viwanjani. Naam. Hebu tuende taratibu nawe. Umpita mbio hapa hata sijakaa vizuri.
Haya, sawa sawa.
Useme eti matangazo yanaanza saa ngapi ya EPL?
Matangazo tunaingia mjengoni saa 7.
Okay.
Tukupe burudani, tukueleze masuala ya michezo kuanzia hapa kwetu nchini, local content.
Alafu naam. Okay.
Tuzungumze vile vilabu vya nyumbani vinavyofanya vizuri na vinavyobamizwa mabao kule pale mtaani. Yani tunazungumzia county 001, 002, 003 mpaka 006.
6. I say.
Alafu tuzungumzie mchezo Kenya nzima, tuende East Africa, Afrika, alafu ugaibuni.
Yeah.
Yani ndio sisemi tutakuwa tunazidi kuzama kule zaidi, tukuletee burudani, habari zote za michezo.
Sawa basi.
Yani ni kikosi kikubwa Shaniz, utakuwa yani huwezi pitwa na kusikiza hii.
Mi mbona mitakuwa niko mitakuwa nacheza tu kama kawaida, mitakuwa nasambaza kahawa hapa.
Au sio?
Mi nitakuwa coffee girl. So kuna uwanjani kuna kuwaga na kuna anaitwaje huyu, kuna flag nini?
Tunakukaribisha
Wale peperusha vibendera kule pembeni.
Flower Girl.
Alafu kuna wale wa kurusha mpira ukitoka.
Ball Boys.
Ehe. So mimi kazi yangu katika kikosi kizima cha Msenangu Viwanjani itakuwa ni kusambaza kahawa.
Sawa.
Maana masaa ni mengi rafiki zangu ni.
Kweli, lakini tutakuwa tumepanga bonge la burudani. Kwa hivyo msikilizaji akiingia saa 7 na kuhakikisha hata toka hadi mida ya saa 1.
Okay. Okay, Samuel Maina anasema asante Magwaya kwa kuwakilisha timu kubwa kwenye mjengo my friend. Tunaongelea kitu gani? Subiri kidogo. Alafu la Mombasa anasema gota gota bana kwa hatari kwa hater wangu wa Arsenal tunasubiria ligi. My friend. Mimi siongei kitu. Siongei raundi kitawaka. Kaindi Kalu anasema Shaniz wacha wivu na jezi nzito. My friend. Jezi ipi sasa?
Jezi kubwa. Jezi kubwa, uzi wa pesa.
Mnazungumzia jezi gani? Okay, alafu Benito anasema Magwaya msimu huu tunatoka mbio za punda milia mpaka tubebe EPL.
Kabisa.
Unajua sometimes kuota pia inaruhusiwa. Sio vibaya.
Hizi si ndoto hizi. Hizi zimeandikwa, hizi ni njozi.
Ni hadithi za Bunuwasi. Ni hadithi za Bunuwasi.
Hapana.
Marere Hassan Makulinga anasema jezi zenyewe vitenge vya harusini. Alafu mnajipiga vifua.
Hiyo ndo kamati sasa tunaizungumzia hapa.
Kama jana.
Maasidi.
Maybe labda kwa haraka haraka tuzungumzie kuhusiana na vile vikosi. Yes.
Vikosi vya EPL, kila mtu amefanya signings nzuri pale. Lakini ambao wamevunja benki Chelsea wamevunja benki kweli kweli.
Pakubwa eh?
Makubwa kabisa pale, wameleta kina Kai Havertz, wameleta kina Ziyech, wameleta kina Timo Werner pale, wanchukua mpaka wazee kina Thiago Silva.
Watu wameanza kuota ndevu za chuma wale.
Jamaa wamepiga mabonge moja ya signings kujitayarisha kwa ajili ya huu msimu.
Naam.
Manchester United wameleta kijana Van de Beek mzuri pale katikati. Atakuwa akifanya mambo.
Mbwembwe tu hizo. Mbwembwe tu hizo, ehe.
Alafu pia wana Arsenal pia wakiwa wanashuka dimbani hii Jumamosi, wamejiandaa vilivyo.
Tuongelee vizuri tafadhali. Ongea ukiwa na vibe. Ehe, hebu anza mwanzo. Ehe, Arsenal nini?
Mchezaji mmoja timu nzima.
Wewe una roho mbaya. Magwaya una roho mbaya.
Sio mbaya.
Hiyo ni roho mbaya. Hebu anza vizuri hiyo taarifa tuje sikia sisi. Tunaposhuka dimbani wana Arsenal eti nini?
Watacheza kuanzia saa 8:30 pale, na hiyo mchewano ndio tutakuwa tunaoleta live kutoka Msenangu FM na kikosi kizima cha Msenangu viwanjani.
Okay.
Kwa hivyo wa mafanzo wa Arsenal tunawakaribisha mjiunge na sisi, tutakuwa live na tutakuwa tunaleta hilo burudani, muone kama wana Arsenal watashinda tena ufunguzi wa msimu.
Wajua? Subiri, wajua usiongee hivyo alafu ukatutia nuksi. Ngoja nikwambie. Wajua mimi nitakuwa area kwa sababu gani? Pembeni yuko mtu wa Manchester hater. Upande wa pili yuko the blue hater. So sitakuwa radhi niwache nyinyi watu muongelee kuhusiana na Arsenal wakati inacheza. Kutakuwa na maonevu mengi sana.
Sisi tutakuwa uwanjani, watakaocheza ni kina Aubameyang.
Ni sawa lakini maongeo, unajua mara zingine mtavunja watu mioyo hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nitakuwa ambaye na deal na wewe live. Na tutakuwa live by the way upande wa Facebook.
Kabisa.
Na upande wa kuna baadhi ya teams ambazo makocha walienda, wengine wakaingia, si ndio?
Kabisa.
So tuseme tunapojiandaa kwa msimu mwingine, unadhani kulingana na ule yale maandalizi na nini na nini, wewe kama mbobezi katika mambo, unadhani coach gani ambaye sasa hivi amejiandaa vizuri na kikosi chake kiko imara zaidi? Predictions tu hizo.
Okay, ukiangalia Lampard, kijana mdogo amecheza pale Chelsea miaka mingi, amesuka kikosi, lakini mpira hudunda wanavyosema. Ukiangalia pia Ole Gunnar pale Manchester United pia naye amejiandaa vilivyo. Mourinho amejaribu jaribu lakini amenyimwa signings pale. Jamaa wangu wa Arsenal wamechukua Willian kutoka Chelsea, kwa hivyo pia wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri zaidi ndani ya EPL.
Hapo mbona unaongea kama unaongea na romba, lakini sawa. Bana, mimi nafungulia simu yangu hapa. Tukizungumzia bado tunataka tuzungumzie kuhusiana na jezi ya Manchester so far, ndo kitu ambacho sasa hivi kiko trending katika ulimwengu wa michezo.
Kabisa.
Lakini before hapo kuna huyu kijana nataka tumjadili. Anaitwa nani huyu kijana? Anaitwa ni James Rodriguez wa Everton, ambaye ndo kijana ambaye ama ndo sajili mpya ya Everton ambaye so far iko na wafuasi wengi zaidi, wafuasi milioni 46 kwenye mtandao wa Instagram. Imagine hakuna klabu ya Uingereza yenye wafuasi wengi kushinda ujamaa.
Kabisa.
So wingi wa wafuasi kunamaanisha kwamba ni mzuri uwanjani au ule usopsop wake usoni ndo unavutia wafuasi?
Huyu kijana ni mzuri, ni attacking midfielder na lazima atasababisha, atasumbua sana watu pale EPL.
Okay. Okay.
Mbali na uzuri wa sura na kadhalika, na ule ufuasi unatokana pia na uzuri wake wa uwanjani, kwa sababu wazuri wa sura wengi tu, lakini mbona hatuwaoni uwanjani?
Okay.
Lakini Rodriguez mzuri sana yule. Kwa hivyo bonge moja la signing lile.
Haya, bado nikisalia katika wafuasi wa milioni 46. Amini usiamini, klabu ya Manchester United iko na wafuasi milioni 36 upande wa Instagram that is. Liverpool wako na milioni 27, Chelsea milioni 23, Manchester City milioni 20. Arsenal sijui kwa nini iko katika orodha, lakini niko very sure kwamba tuna wafuasi wengi zaidi. Anyway, hiyo sio muhimu.
Haya.
Muhimu bana, nataka tuzungumzie kuhusiana na uno uzi wenu mpya, jezi ya tatu, third kit ya Manchester United ya 2020-2021. Imekuwa gumzo mitandaoni na kila mmoja amekuwa na mtazamo tofauti. Wewe binafsi, wewe kama wewe, it's a yes or it's a no?
Kuhusiana na
Najua utasema yes kuhusiana na huu uzi wenu wa zebra zebra, like seriously, mkikaa uwanjani mnakaa tu zebra wanavuka barabara.
unajua huo uzi ni away kit, na hiyo ndio itafunga Arsenal, ifunge Chelsea, ifunge Everton, ifunge Liverpool na ifunge kila mtu. Away.
So wewe kivyako, kwa mtazamo wako wa fashion, it's a yes or it's a no?
Okay, sometimes hatuangalii mambo na fashion, we look at the message.
Both zina apply bana. Space, hebu tuheshimiane, hebu toa mkono wako hapo, unagonga kitu gani? Tuangalie nini, unajua kimuonekano pia inachangia performance bana. Ni nini? Hebu sema ukweli.
Jezi tukiangalia kusema uzuri na nini, si jezi itakayocheza mpira. Lakini tunazungumzia swala la message ambayo nimekuambia tayari.
Ni unajua ni jamaa wa Manchester anataka umgongee, anakuambia unachongea point. Point gani sasa?
Oh.
Hebu
Jezi iko na message, wachezaji wakiingia uwanjani wako na attitude nzuri, wanafanya vizuri.
umeone? Subiri, subiri, point yako imesemaje? Jezi iko na message. Thank you. Msikilizaji, naongea na wewe. Hello Msenangu FM.
Sasa mambo.
Mimi niko poa.
Sasa anaweza chukua na Man U na City bwana, tukichukua wenyewe.
Unasemaje?
Sasa na uwezi ni wenyewe tu kwanza hiyo wa Petro.
Tunazungumzia jezi, wewe na haya Arsenal ndio kapi? Tunazungumzia jezi ya Manchester.
Iko sawa ndio hiyo, naona iko sawa.
Hiyo jezi ya wanyama wanyama.
Iko sawa pia hiyo, watu waenjoy.
Unajua kuna watu ambao wanaitwa color blind. Sasa ndo hawa. Hello Msenangu FM.
Yo Diva, Kimbrando Kistaarabu.
Yo. Sema kweli sasa.
Mashabiki wa Manchester anaga credit.
Anaga test. Anaga test.
Alafu ana credit. Ngoja kwanza nipate kwanza mtu wa Manchester, sijui ndio Magwaya, sijui ana kichwa kubwa, maana Magwaya ana kichwa kubwa kweli.
Magwaya. Ehe.
Alafu kama mwanangu ukisema kwamba jezi haimati. Umeshaona mchezaji akicheza uchi?
Kwa jezi na mata.
Namba 2.
Ehe.
Kwa nini lazima ukivaa jezi lazima ifuatane na socks na kiatu pia?
Ehe.
Ina mata. Ukiangalia kama jezi ya Arsenal, Fly Emirates ni jezi ambayo hakuna timu nyingine ambayo inaweza ikasafiri, ni tofauti na Arsenal tu.
Namba 2 ni Real Madrid. Lakini unaposema alafu hii sasa nyingine hii ya Chelsea. Ulikuwa mpaka tunaogopa kutembea tao, maana tunanunua mpaka Chelsea naona kama atatununua hata sisi.
Sasa ndugu yangu jezi wasema kwamba ina mata. Sasa umuhimu wa nguo si ni kustiri uchi.
Sikiza nikwambie, listen to me and let me be very careful.
Mwambie huyu.
Najua mimi ni mtu ambaye na mimi ni mtu tuondoe ushabiki.
Very.
Najua utasema kwamba ni kizuri kwa sababu wewe ni mshabiki wa Man U, but jaribu kuwa, najua unapokuta tangaza ile game utakuwa pande yote. Sawa?
Sasa
So jaribu kwa nisikilize, listen to me. Jaribu kusema kwamba Jesse ni mbaya. Usijaribu kusema, najua unasema, najua masikio ina wivu, sio kama vipi, unajua utasema tu kimoyo moyo yenyewe Jesse mbaya, lakini sasa na sisi Arsenal,
Chinese, toa hii kamati ya roho chafu hapo.
nisikilize. Mimi ndo nasema maana washabiki wa Manchester hana credit. So hata nikikata simu hamna yule atapiga, umeona? Alafu hapa Chelsea, hapa Everton. Kiukweli sasa Everton kiukweli mchezaji bedha hafai kuwa, Rodriguez hafai kuwa kwenye timu kama hiyo, maana ule mchezaji mkubwa so far tunaona World Cup alifanya poa.
Rodriguez.
But angekuwa timu kama Arsenal, maana timu Arsenal ina washabiki wengi alafu na wafuasi wengi ambao na wanasafiri. So unakuwa timu ambayo huwezi kufly. Alafu Manchester hamna lolote, mnafanana na zebra. Unaona watu wanakimbia kama wakimbiaji. Yaani nyinyi lazima zebra iandamane. Yaani ni ujuma wote kwa lazima zebra iandamane.
We.
Haya.
Aya, tosha.
Henry Amani ndugu yangu, hata ukanimiza, ukweli ni kwamba hautabadilika.
Wewe acha zako bwana.
Hata nini?
Acha zako.
Hebu ngoja nifanye vipunde alafu tuongee. Ndugu yangu, hata mkaja nyote hapa, hata mkaja squad nzima ya Manchester United.
Unaniudhi. Umenifanya nikatoka huko nikaja hapa.
Haijalishi, ngoja tupate vipunde alafu tujadili hiyo issue. Ndugu yangu, hata ukakasirika, uzi wenu bana ule unatutia wasiwasi. Unatutia wasiwasi kabisa, yani ule ukweli.
101.0 Ganze Msenangu FM. Haha ni hehu.
Mombasa hiyo, Kilifi hiyo, Kwale hiyo, Taita Taveta hiyo, hiyo, Tana River hiyo. Ora mizichenda Msenangu FM inashika inabamba sisi sote kwa vipindi moto tangazaji moto bari moto moto Msenangu ni kiboko. Msenangu FM ndo hehuwe Msenangu FM ndo hehuwe Msenangu FM hapa ndo kwetu we Msenangu FM.
Msenangu FM. Haha ni hehu. Hivi punde katika Mwanga wa Msenangu.
Kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo anakutana na viongozi na wakazi wa Kadzandani kujaribu kutatua mzozo wa ardhi eneo hilo.
Hii ploti ilikuwa ijengwe shule mahitaji ya cheche, sio chekechea, lakini sasa wakazi pendekezo lao ni kuwa hapa pajengwe ofisi ya chifu, ofisi ya assistant county commissioner na hall, county hall.
Haya, sasa najua alama utakuwa unapokea taarifa hizi.
Hivi punde katika Mwanga wa Msenangu. Pata habari za utendeti na habari za hivi punde kutoka ukanda wa pwani kwa kutuma neno habari kwa 20538. Fahamu matukio yanayochipuka kutoka maeneo ya pwani kama Kinango, Lungalunga, Voi, Kikambala, Ganze, Faza, Hola, Kisauni, Kambe, Chonyi na mitaa mingine ya pwani kwa ujumla. Kumbuka, ujumbe utatozwa shilingi 6 pekee. Ili kusimamisha huduma hii, tuma neno stop habari kwa 20538. Msenangu FM. Haha ni hehu.
Salah. Oh, wow!
Msimu musha wa EPL uzu yake heri.
That is beyond special.
Timu 20. Mechi 380 kuzazigwa tsini England zichilongozwa na bingwa mara 19 Liverpool.
Champions again! Liverpool.
Msenangu FM unakurera matangazo ga mechi za EPL kwa lugha ya Chimidzi kuchirira redio ya kwako.
A sensational finish.
Cyrus Ngonyo na Henry Amani hamwenga na Magwaya wanakurera matangazo gago mwenga kwa mwenga mechi zizi za EPL chila Jumamosi kuanzia saa 7 mchana. Msenangu FM. Haha ni hehu.
Wimbo wa siku. Wimbo wa siku umeletwa kwako na Msenangu FM. Wimbo wa siku. Wimbo wa siku umeletwa kwako na Msenangu FM. Msenangu FM. Haha ni hehu.
Haitutishi. Ah. Woo, woo. Wewe una sifa sana, VJ Spice una sifa, ushindwe kabisa. Ndo nini sasa, ndo maana yake nini sasa?
Hamwezi tutambaa kwa nini? Kwa jezi alafu tunyamaze tu. Lazima msikize anthem.
Sasa umecheza hiyo glory glory.
Anthem la.
Inaona kuna jamaa wengi wanatirika upande wa Facebook. Alafu kuna Julius Katana Zanazi anasema Zebra AFC AK Manchester United. Robert Delado anasema hongera Shani, ningependa Magwaya atangaze mpira akiwa na balozi Cyrus Ngonyo pamoja na Henry Amani. Of course.
Tutakuwa nao.
Ndio hivyo sasa.
Ni kikosi kikubwa, kikosi hatari.
Aye. Sasa huyu Henry Amani alikuwa anataka kunikula ndo ili weje. Hussein Jupiter anasema nani Likoni naona live kabisa. Mwambie Shaniz muhimu matokeo, jezi so issue. Jezi ni issue bana. Ah. Ni vipi kwani shilingi ngapi?
Wewe acha mimi ni comment mwanzo kabla ngonyo ingie.
Hata kwa comment haibadilishi chochote.
Nimekusikia unasema jezi ni issue. Issue gani na gozi ndo la chezo pale kwa kiwanja?
Kwambiaje? Sasa ngoja nikwambie kisaikolojia ni kwamba venye unavaa sawa, venye unavaa vile uko comfortable ndo akili yako inakuwa hivyo. Lakini umevaa wewe mwenyewe unajishukushuku. Definitely performance yako itakuwa down.
Nani anajishuku?
Sasa hebu imagine. Okay, maybe mwenye alitengeza, maybe hata kushauri wachezaji, okay? Mmechezwa tayari uniform ndo hizi hapa. Michoro ya pundamilia.
Ile kitu wadau wa Manchester United waliketi.
Yo hali keti kitu gani?
Ile jezi ikaletwa na sababu yake.
Ni ndo nauliza
Ama ni vipi Magwaya?
Au sio?
ni kwamba mlichukua ubunifu.
Ile si ubunifu, ile jezi ina represent
Excuse me. Yeah.
Iko na message.
Black Lives Matter.
Kuna kitu kama nendeni zenu.
Ile jezi ina represent Black Lives Matter.
Hakuna.
Nyinyi hamjali watu weusi nyinyi.
Hebu. Hello Msenangu FM.
Hello, hello, Shaniz.
Vipi? Yay.
Safi, Mwaringa huyo.
Njoo Mwaringa bwana.
Sasa unaona hiyo anthem imechezwa hapo?
Hiyo mbovu.
Hiyo anthem hiyo ni ngoma ya mazishini, sijui ni mazishini kwa nani. Chezwa hapo.
Wewe Mwaringa.
Alafu unaona hiyo jezi hiyo.
Oyo.
Alafu unaona hiyo jezi hiyo.
Ehe.
Hiyo jezi yani imefanana na ngoma na nguo zingine niliziona za hora hora fulani hivi. Nasikia Manchester siku hizi wanataka kuanza kuacha kucheza boli waanze kuact movie ama vipi?
Umeona eh?
Tuelewi.
Wewe Mwaringa. So wajua pale ni theater pale, Theater of Dreams.
Yeah.
Sasa wajua wanakuza vitu vingi pale.
Oh, yes, sasa mnaota pale Theater of Ndoto, Dreams ni ndoto.
We uko wapi Cyrus? Mbona sikuelewi?
Sasa hivi mshaanza kuota.
Wacha endelee kuota.
Mmeshindwa kununua wachezaji, mmeshindwa pia kudesign jezi.
Wanaota.
Nyinyi sasa itabidi mwanze kufuga kuku, nyinyi mwanze kuokota mayai.
Maskini we. Anaitwa subiri.
Mtapata tabu mwaka huu.
Wajua afadhali hata mara 100 mngekuwa mmechukua ile design ya Black Panthers kidogo, labda inge kidogo. Ah, hello Msenangu FM.
Oi.
Yay!
Kubaya.
Ni kunoma, ni kulonzere. Ah.
Na siku hizi lazima watapata tabu sana. Sasa hii si jazi jamani, tuongeni ule kweli.
Naam. Ehe.
Ule ushabiki tuweke, na pia mambo mengine lazima tuyafafanue, tuwekeni ule wazi.
Kando. Ehe.
Hiyo si jazi, hiyo jazi hizo kwanza ilianza lini jazi za black and white?
Nashangaa mimi.
Zimeanza huu msimu au babana?
Next ndo tupatie jezi ya vyura vyura.
Yeah?
Zimeanza hii season.
Ah, hii ni vipi?
Hii beef mtaacha.
Sasa unaona hii season inayokuja utashangaa na hiyo jezi yenye itakayokuwa sasa.
Saturday.
Itakuwa ni mbovu zaidi ya hii, kwa sababu atamaliza kama namba 9, namba 10.
Dua la kuku hilo, dua la kuku mwanangu.
Oh. So, naona kikosi kizima kimekamilika.
Au sio?
Kikosi kimekamilika.
Cha Okay, so Saturday mambo yatakuwa hivi.
Saturday mambo yatakuwa hivi.
Saturday mambo ni hivi tu, ile timu nyingine ikitandikwa vibaya sana.
Sasa tuongee kama kamati ya mbinguni sasa. Tuongeeni kama kamati ya mbinguni. Ehe. So, hivi ndio Jumamosi itakuwa. Kuanzia Jumamosi hii.
Kuanzia Jumamosi hii.
Kulia Henry Amani, kushoto Cyrus Ngonyo, media na kama Magwaya.
Ndani.
So, mpango mzima unasema wanaanza saa 7.
Kabisa.
Da.
Yaani burudani kwenda mbele, alafu VJ Spice pia atakuwa ako chini kwa chini.
Yaani hivi yani.
Hivi hivi.
Hivi hivi.
Mimi nitakuwa nasambaza kahawa.
Ai.
Najua tutakuachia nafasi ya Ali, unajua Ali
Basi.
Bas.
Saturday.
Hapo umeongea sasa. Sasa mimi niko hapa.
Lakini cheki, isije ukafanya tu siku moja alafu ukapotea, ukifungwa ukapotea.
Sifanye hivi. Ngoja subiri, itategemea kwa sababu hii Saturday ndio itakuwa ni ufunguzi.
Ufunguzi?
Ehe. Sasa itategemea reception yenu itakuwa vipi. Maana game ambayo itakuwa inacheza Saturday inanihusu.
Inakuhusu sana.
So inategemea mkiniudhi hamtaniona tena.
Hiyo haiwezi kubali.
101.0 Njunju Msenangu FM. Haha ni hehu. Msenangu Viwanjani. Msenangu Viwanjani, jukwaa la matokeo yote ya spoti.
Shwari kabisa mwanaspoti, karibu tugaragaze viwanjani awamu ikiwa ni saa 5. Mimi naitwa balozi wa michezo Cyrus Ngonyo. Tuanze na taarifa kwamba klabu ya Coast Stima inakabiliwa na tishio la kupoteza wachezaji wake wengi zaidi kipindi hiki cha uhamisho kutokana na changamoto za kifedha zinazoshuhudiwa katika kambi ya klabu hiyo. Mkufunzi wa klabu hiyo Paulo Gaya anasema kuwa klabu hiyo imekuwa ikipitia changamoto za kifedha tangu mfadhili wake mkuu Kenya Power kujiondoa mapema mwaka huu. Ogai ameeleza wasiwasi wake kuwa huenda klabu hiyo ikawapoteza wachezaji wengi nyota zaidi endapo haitapata mfadhili msimu ujao.
Stima sahii kuna uwezekano wa kupoteza wachezaji kama hatutapata wafadhili, manake mchezaji wajua mbali na kucheza anataka maisha, na unajua hii kucheza ball ni kazi yake, unaona ni kazi. So kama unaenda kazi yako ya kawaida, anaendelea jinsi inavyostahili. Sasa ni wasiwasi, manake wajua ukweli ni kwamba nahofia, manake kama Ombija wajua alikuwa hataki kwenda mahali, alikuwa anataka kucheza timu.
Tayari mshambulizi nyota wa klabu hiyo Eric Ombija ameigura klabu hiyo na kujiunga na klabu ya Nairobi City Stars kule jijini Nairobi, huku klabu hiyo pia ikihusishwa na kusaka huduma za Rogers Okumu kutoka klabu hiyo ya wanaumeme wa Pwani. Hayo tukiweka pembeni, tuvuke boda hadi kule ughaibuni ambapo miamba soka nchini Uingereza Chelsea watakosa huduma za kiungo wao Hakim Ziyech na beki Ben Chilwell kwenye mpambano wao wa kwanza wa ligi kuu ya Premier nchini Uingereza dhidi ya Brighton siku ya Jumatatu. Wawili hao watakosa mpambano huo kutokana na majeraha yanayowakabili. Ziyech anakabiliwa na jeraha la goti alilopata wakati wa mechi ya kirafiki dhidi ya Brighton wiki iliyopita, huku Chilwell akiendelea kuguza jeraha alilopata mwishoni mwa msimu uliopita wakati wa mechi dhidi ya Crystal Palace. Chelsea inasafiri kukipiga dhidi ya Brighton kwenye mtanange wao wa kwanza wa ligi kuu ya Premier nchini Uingereza kabla ya kuwakaribisha mabingwa watetezi wa ligi hiyo Liverpool kwenye mechi yao ya pili. Klabu ya Manchester United imefufua harakati zake za kusaka huduma za mshambulizi wa Borussia Dortmund Jadon Sancho. Hatma ya Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 21 kutua Old Trafford imekuwa ikikabiliwa na atiati baada ya klabu hizo mbili kukosa kuafikiana kuhusiana na dau la uhamisho wa mchezaji huyo. Hata hivyo, United watafanya tena mazungumzo na miamba hao wa Ujerumani ili angalau kufanikisha dili ya mshambulizi hiyo kutua Old Trafford. Nikomea hapo kwa sasa mwanaspoti, lakini saa 8 nitarejea tena hapa na mengi zaidi. Naitwa balozi wa michezo Cyrus Ngonyo.
Msenangu Viwanjani. Msenangu Viwanjani.
Oh, he loves to fire.
Lockdown ya michezo imefunguliwa na msimu wa 2020-2021 unapamba moto Septemba hii. Star Times World Football inakuletea Spanish La Liga ya kina Lionel Messi, Europa League ya wazito kama Arsenali na UEFA Nations League ya nchi 55 za bara la Uropa. Pia NBA inakujia upya kwenye ESPN2. Usibaki nyuma. Jipatie aerial decoder kwa shilingi 1499 ama satellite dish decoder kwa shilingi 2999 upate mpango mzima. Kama soka ndio game yako, World Football ndio channel yako. Star Times, maisha dijitali.
Amazing!
Msenangu FM sasa tunasikika Kenya nzima. Unasafiri kwenda Nairobi, Migori au hata Kipkelion. Usiogope, bado unaweza kusikiliza Msenangu FM. Sasa utapata vipindi vyako moto moto vyote, burudani kimijikenda na habari za utendeti za Msenangu FM kupitia Pan Africa. Iwe ni kidubwasha cha Bamba TV, StarTime, free to air decoder inayopeperusha signal za Pang, Msenangu FM. Tupo Kenya nzima. Msenangu FM. Haha ni hehu.
Haya, tukimalizia tunajipanga kwenda kwenye simulizi yangu. Labda Cyrus, comment yako kuhusiana na EPL msimu mpya. Historia jezi tuweke kando.
EPL kama tunavyojua itakuwa inaanza hiyo weekendi na ni ligi ambayo inatarajiwa kuwa na upinzani mkali sana, kwa sababu ukiangalia klabu nyingi za kule nchini Uingereza kwa sasa hivi zimefanya usajili.
Okay.
Hata Fulham ambao tunawazungumzia wamefanya usajili jana, tayari wameweza kupata kipa mpya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni ligi, ni mechi ambazo zitakuwa na ushindani mkali, na sisi tumejitolea kikamilifu kama kikosi kizima cha Msenangu Viwanjani kuhakikisha kwamba tunakupa kila aina ya tukio.
Okay. Okay. Naona pia mmepata sajili mpya.
Tumepata sajili mpya pia na sisi Magwaya. Kwa hiyo yani mambo yanakwenda hivyo hivyo.
Haya, sajili mpya na wewe.
Tukizungumzia EPL, hatutazungumzia EPL peke yake ndani ya Msenangu Viwanjani, tutazungumzia Bundesliga, La Liga, tuzungumzie kuhusu Ligue 1 na michezo aina yote, basketball, volleyball na kadhalika, ya paka athletics.
Kila kitu yani. Okay.
Kwa hivyo tukizungumzia EPL, tuna kama venye alivyosema, tuko na ushindani mkubwa sana, kila mtu amejipanga kivyake. Kwa hivyo kikubwa mpira udunde na sisi tukuletee burudani.
Nice. Aya, Marere Hassan anasema mimi sitaki kuongea vibaya, lakini yeye kama Chelsea ana yake ni umeme, pembe ya kushoto balaa, upande wa kulia noma, hapo mbele hapo katikati kiungo mchezeshaji ni mauaji. Yeye kama Chelsea.
Jamaa na smile huko.
Jamaa la Chelsea hilo. Najua wewe ni mfuasi wangu, nilishamsajili tayari.
Marere Hassan. Long time huyu bwana.
Nilishamsajili long time. Nilishamsajili.
So bwana, Saturday ndo muziki unaanza, si ndio?
Kabisa.
Saturday mziki unaanza saa 7, tunaingia mjengoni, tunakupa uchambuzi kiasi.
Okay. Naam.
Saa 8:30 tunashuka pale Craven Cottage, tunakuletea mpambano.
Mziki unaanza. Okay. So maybe labda katika ufunguzi labda timu gani labda kwa yule ambaye labda hana taarifa.
Mechi ya ufunguzi ambayo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja itakuwa kati ya vijana wa Teta Arsenal, alafu na vijana wale wa Scott Parker Fulham.
Okay.
Mechi itachezwa Craven Cottage, kwa hivyo Arsenal wanasafiri mechi yao ya kwanza.
Haina mambo.
Naam.
Sisi naonao. Unasemaje Magwaya?
Arsenali wanataka kujaribu kama watashinda tena mechi ya ufunguzi kwa sababu wana sifa mbaya za mechi za ufunguzi.
Ya, watu unajua ukisema hivyo unazidi kuwa mbaya.
Ni facts tunazizungumzia.
Sema tu tu tu. Unajua ukisema hivyo kama yani.
Acha Spice aongee afanye kwa niaba yake.
Fanya tu tu tu. Hebu fanya usimtilie hizo ni tu tu tu.
Mtatandikwa sio?
Wewe nenda zako, kumbe hata usaidii. Anyways, mimi nime appreciate sana. Ni kwamba Jumamosi kuanzia saa 7 mpango mzima ni Msenangu FM ndani ya Msenangu Viwanjani.
Yani hapo hapo, yani usitune in kwingine.
Okay. Lakini nimwambie tu yule mpenzi wa soka kwamba unajua sasa hivi mabanda ya video ni na nini, si unajua kuna kwaga na hizo ngori kuhusiana na stories za corona na nini na nini.
No.
Lakini promise kwamba ukikaa pale nyumbani utakuwa unafuatilizia mechi live kwa sababu K24, Milele FM, Msenangu FM na Emo utakuwa nakuletea michuano ya EPL live
kabisa. Yani unaweka runinga yako, unaweka volume, unapunguza volume alafu unaongeza volume ya Msenangu FM. Unapata matangazo unatizama. Huo ndio utamu.
King Said anasema Shani, mwambie huyo jamaa wa Man United ajipange sana cause Chelsea sasa ni moto kotea mbali. Sasa hivi tisho. Anyways, umesikia Magwaya? Mjipange kwamba Chelsea sasa hivi nao
mpira udunda na wakijiandaa pia sisi pia ule upande mwingine jamaa wanajiandaa vile vile.
Sawa bana.
Kuna kupiga na kupigwa na kupigana.
Du. Mna mikwara.
Yaani kutenda.
Mna mikwara kweli.
Kutenda na kutendeana.
Kutenda, kutendwa na kutendeka na kutendeana. Ndio itakao happen. Haya msikilizaji, mimi nisemeje zaidi ya yote ni Jumamosi kuanzia saa 7 mchana ndani ya Msenangu Viwanjani. Pembeni Saida Ngonyo, Henry Amani na Magwaya sajili mpya hapa. Hello.
Patachimbika.
Itakuwa balaa noma sana. Anyways, mimi na wewe bana, tuendelee na simulizi yangu kama kawaida. Vijana wa michezo bana, hebu nendeni sasa. Ndio mpaka na saa unataka nifanye nini?
Acha tuchomoke, acha tuchomoke tukapange pange mambo sasa.
Chomokeni.
102.